Clouds FM wamesha ripoti kuhusiana na kifo cha Gardner G Habash, ambapo wameandika Clouds Media inasikitika kutoa taarifa ya kifo cha Gardner G Habash ambaye alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Jahazi kilichotokea usiku wa kuamkia leo. Taarifa zaidi kuhusu msiba zitatolewa baadaye. Tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi wenzake na mashabiki wa Captain Giabash. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Okay, so hiyo ni kutokea kwao Clouds, lakini pia mastaa mbalimbali wamesikitishwa na taarifa hii, ikiwepo NANDY the African Princess ameandika, da kaka yangu pumzika kwa amani, we ni moja ya mtu poa sana, sapoti yako itaishi mioyoni mwetu, rest in peace brother. Hiyo ni kutokea kwa NANDY. So comment pia wengi wamesikitishwa na kifo hiki cha bila kutarajia. Rayvanny pia ni moja kati ya watu ambao wamezungumza kupitia Insta story yake, ambapo ameweka hii hapa kumbukumbu ya Gardner G Habash, ambapo alikuwa anamwombea kula. Kwa hiyo ameweka hii hapa clip ya video na kuandika got beautiful memories for you support MIP family, au sio? Hiyo ni kutokea kwa Rayvanny, naye ameguswa kwa namna moja ama nyingine na ameandika hivyo. Lakini pia kuna Shilole pia. Shilole ni moja kati ya wasanii na watu maarufu ambao wameguswa pia na kifo hiki cha Gardner G Habash na kuandika pumzika kwa amani brother, au sibana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivyo, au sio? Au lakini pia Dulla Makabila pia ni kati ya watu ambao wametoa salamu za pole kwa Gardner G Habash na kuandika kwa familia ya Gardner G Habash na kuandika rest in peace brother Gardner, akaweka emoji za kulia. Mungu aitie nguvu familia, ndugu, jamaa na marafiki kwenye kipindi hiki kigumu, akaweka emoji za mishumaa, lakini pia emoji za njiwa kwa maana ya malaika wale wampokee vizuri huko ambako ametangulia mbele za haki. Lakini pia Lukamba pia ni moja kati ya watu ambao wametoa pia pole zake kwa kuandika rest in peace anko, ambapo ameiposti taarifa ambayo ilipostiwa na Wasafi Media kwa kuandika tanzia Gardner G Habash wa Clouds FM afariki dunia. Kwa hiyo ndio hivyo, ni mastaa wengi ambao wameguswa na kifo hiki cha mtangazaji aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM kwa maana ya Gardner G Habash. Lakini pia Gerson Msigwa ni moja kati ya watu ambao wametuma salamu za pole na kwa kuandika nimeshtushwa, nimeumia na nimesikitishwa sana na kifo cha kaka Gardner G Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari vya Clouds. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umeumaliza, huna baya. Poleni familia Clouds Media, ndugu jamaa na marafiki, pumzika kwa amani. Mwenye sauti yake amazing ya utangazaji. Kuna comment hiyo pia imeandika hivyo, si ndio? Lakini pia mmiliki pia wa EFM na Majizo na EFM pamoja na ETV ni CEO Majizo pia ameposti picha ya Gardner na kuandika nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kaka yangu Gardner G Habash Captain. Tunatambua na kuthamini mchango wake kwenye tasnia hii. Kwenye miaka 10 ya EFM kuna mchango wake mkubwa wakati ule akiendesha kipindi cha Ubaoni. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Natoa pole kwa familia Clouds Media Group, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu mzito. Kwa hiyo ndio hivyo, msiba umekuwa ni mzito kwelikweli na watu wengi sana wameguswa. Lilian Masuka pia Ameposti kwa upande wake. Lakini Kayumba pia anasema siamini brother kama umetuacha sisi mashabiki zako kindakindaki, mbona hujatueleza pahala pa kuipata hiyo sauti yako ya dhahabu? Yeye ameandika hivyo.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.